Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadar Rasulullah khatamul anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du, ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ihsani zake kubwa sana kwetu sisi viumbe wake. Tumshukuruni kwa kutupa taufiki ya kuweza kujikusanya hapa kuweza kusali sala ya Ijumaa hii, tukaweza kumsikiliza shekhe wetu Shekhe Mselem bin Ali. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amuhifadhi na shari za maadui na ampe nguvu katika kusimamia dini yetu. Tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tena kwa mara nyingine kukutana. Ni neema kubwa sana hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Ndugu zangu, khutba ya shekhe wetu Shekhe Mselem Ali mimi nitachukua pahala padogo niwe naendelea napo. Mimi kaida yangu sitaki niwe ninagusa habari zilizokuwa zimepita nyuma. Mimi nataka tuendelee mbele. Hotuba yetu imeelekeza watu kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio msingi mzima na ndio mafanikio yenyewe. Sheikh wetu Sheikh Mselem bin Ali amesoma maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Wala takunu kalladhina nasullaha. Hapa nasullaha ndio mimi nataka nikae hapa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighadi. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu. Waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin, na nafsi tazame imetanguliza nini kitakachokwenda kumfaa kesho siku ya Kiyama. Inakusudiwa ghadi hapa ni siku ya Kiyama. Wattaqullaha, na mcheni Mwenyezi Mungu, inna Allaha khabirun bima ta'malun, Mwenyezi Mungu anayo habari kwa mnayoyatenda yote, anayo habari. Wala takunu kalladhina nasullaha ay taraku awamirahu, wala msiwe kama wale ambao wameacha makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wameacha maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taraku awamirahu, wameacha maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anataka tumshukuru. Miongoni mwa maamrisho yake anatutaka sisi tumshukuru. Sisi tuna vitu vingi ndugu zangu vya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swala linakuja, tunamshukuru Mungu? Kwani kumshukuru Mungu mpaka mtu awe ana mali? Kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka mtu awe ana elimu, asifikane fulani ana elimu ndo tumshukuru Mungu? Kumshukuru Mungu mpaka mtu aruzukiwe watoto 15 ndo tumshukuru Mungu? Bali kumshukuru Mungu ndugu zangu katika imani, kila kile ambacho Mwenyezi Mungu kakupa, basi wewe unatakiwa umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unajua kama mimi na wewe tunatizamana sasa hivi tunaonana hapa, lakini kumbuka nje kuna ndugu zetu hawaoni, wanatembea kwa kutumia jiti, anapapasa njia hivi. Alhamdulillah, mimi na wewe tumshukuru Mungu tunaonana. Neema si neema hiyo? Kuna watu anakwenda choo kubwa anapata tabu ya kutawaza, Anatawazishwa na watoto wake au mkewe, kwa sababu kuna neema moja inaitwa mikono, kaondoa Bwana Mungu. Mimi na wewe tuna mikono, neema si neema hiyo? Vipi tusinyanyue mikono kumshukuru Mola wetu kwa neema hizi? Tumekuja kusali Ijumaa, tumetumia miguu, tumekuja zetu hapa. Kuna ndugu zetu wako nje wanasota, hawana hiyo miguu. Hii ni neema si neema? Inapaswa tumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani ile kiwiliwili tulichokuwa tunacho ni neema katupa Bwana Mungu. Sasa hapo itategemea neema hizi tutazitumia vipi. Kila kiungo ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa ni neema. Tulikwenda pahala safari moja, ndugu zangu katika imani, kwenda kufanya nusra, tumekwenda kuposa mpaka zile sehemu za haja, baina haja kubwa na haja ndogo. Ndugu zangu, tumshukuruni Mwenyezi Mungu, ni neema. Ndio kwa mara ya mwanzo Mwenyezi Mungu ananionyesha kumbe katika dunia hii kuna viumbe kawakosesha sehemu zile. Tulikwenda kuoa, kuna sehemu ikawa haitambulikani, bwana harusi kachukua mwenzake, tayari harusi ndio imeshafanyika. Lakini kuna neema fulani hiyo, kumbe yule bibi harusi hana. Ndugu zangu, tumshukuruni Mwenyezi Mungu sana. Tusisubiri tupate watoto, tupate utajiri, tupate elimu na tupate ukubwa. Hivi tulivyo hivi, tunyanyueni mikono mbinguni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ana dosari ambayo hastahiki dosari ile kuwa ni mke wa mume. Zanzibar hii hapa sisi tuna neema, tuna neema kubwa sana, tumnyosheni mikono. Hii ni neema viwiliwili tu. Usije neema alizotupa Mwenyezi Mungu ya kutuletea mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ndo neema kubwa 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 katupa. Yale mafundisho yake, yale mafundisho ya mtume ukiyafuata, we ni daraja ya kwenda zako katika janna. Mafundisho ya bwana huyu Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sahaba anatoa macho, anamtizama, hamwishi kumla, anataka make sijui anataka amfanye nini mtume. Anamtizama mtume, katulia huyu mtume, yeye ndo anamuona, yeye ndo anamuona hii rehma hii, anaitizama rehma, katulia, anamtizama. Mwisho akaja na maneno, anamwambia mtume, tuba liman araka fa amana bika. Mafanikio yaliyoje, furaha iliyoje kwa yule ambaye amekuona akakuamini bwana wewe Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Na mtume naye akamtizama. Jitizame wewe unavyo neema, ukawa unafikiria huna neema, na mtume akamtizama. Mtume akasema tena naye, tuba thumma tuba thumma tuba liman lam yarani fa amana bi. Mafanikio aliyoje, furaha iliyoje, hongera iliyo. Mara tatu anakariri mtume kwa yule ambaye hajaniona mimi halafu akaniamini. Tumemwamini mtume, hatujamwamini? Yule kasema furaha iliyoje kwa aliyekuona Muhammad ulivyo hivi akakuamini. Yeye alimjibu mara tatu, alimwambia tuba thumma tuba thumma tuba liman lam yarani fa amana bi. Mafanikio yaliyoje, mafanikio yaliyoje, mafanikio yaliyoje kwa yule ambaye hajaniona mimi Muhammad lakini akaniamini mimi, maneno yangu ninayosema. Neema si neema ndugu zangu hiyo. Lakini wallahi neema hizi sasa hivi wanakuja watu wanazipindua neema hizi. Neema hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kamwaga sera za Mwenyezi Mungu ziwe zinafanywa kazi, watu wanazipindua kwa matashi ya nafsi na kutumiwa na Mayahudi. Yahudi ni kiumbe mbaya duniani katika viumbe vitatu alivyovitaja Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, ukitoa mshirikina na huyu Yahudi. Yahudi ndo sasa hivi dunia ameiweka kwenye kiganja, anaizungusha atakavyo. Wanazuoni wote washalewa kwa Uyahudi. Kuna wanazuoni wakubwa washalewa kwa Uyahudi. Mafatwa ya ajabu ajabu yanatoka duniani, huwezi kuamini ukiambiwa mafatwa yote yana mshikamano na Kiyahudi. Ndugu zangu, ukisoma katika Suratu Nisa, Mwenyezi Mungu anasema wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu bi ahsana minha au rudduha. Mungu huyo, ile nuru tulikuwa tumeizungumza na neema, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kapewa maneno haya, sisi tusome tuyafasiri. Ndani yake kwenye Suratu Nisa mna aya hii inasema wa idha huyitum bitahiyatin, bitahiyatin, bitahiyatin. Sikilizeni uzuri, na mnapoamkiwa kwa maamkizi yoyote yale mnaoamkiwa nyinyi, bitahiyati, lakini hapa inakusudiwa maamkizi ya Kiislamu tunayafahamu sisi, bitahiyatin, basi Mwenyezi Mungu anatoa amri, anasema fahayu bi ahsana minha, yaitikieni hayo, yapokeeni hayo, bi ahsana minha, kwa uzuri zaidi kuliko vile mlivyokuwa mmeamkiwa nyinyi, au ruduha, au yarejesheni kama ilivyokuwa mkieni nyie. Nisikilizeni uzuri hapo, Suratu Nisa hiyo, wa idha huyitum bitahiyatin, hayo ndio maamkizi ya Kiislamu mpaka ndani ya pepo. Sikiliza balaa lilokuweko sasa hivi, unamkuta ustazi ana miaka 35, unamtolea assalamu alaikum wa rahmatullahi, anageuza uso kama mwari aliyokwenda kuposwa hivi. Kuna fatwa ya kiumbe cha Mungu ambaye yusibu wa yukhtiu, anapatia na anakosa, lakini kuna nasu ya Mwenyezi Mungu, wa idha huyitum, aya ya Qur'ani, wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu bi ahsana minha au rudduha. Ustazi huyu ukienda kuchukua kauli ya mwanachuoni kaiacha aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Kuna shehe wake au kuna mwanachuoni wake kamfuata, yuko pala fulani kamfuata. Aya inasema wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu, Mungu anataka hivyo, fahayyu bi ahsana minha. Yani wewe utatakiwa ujibu ilivyokuwa uzuri zaidi kuliko vile alivyokuambia mwenzako. Kakwambia hivi assalamu alaikum, wewe ulikuwa utembee, endelea mbele, wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu, uendelee mbele hivyo upate zile fadhila. Lakini tizama shetani anavyotuchezea, neema anatuletea Mwenyezi Mungu, eti zinakuja kubadilishwa kwa matamaa za watu wakiwafuata Mayahudi. Yahudi kiumbe mbaya duniani, tena msomi wa kwanza duniani ndugu zangu ni Yahudi. Na wako Mayahudi wanajua swarfu, wanajua nahau, wanajua balagha, wanajua mantiki, wanajua lugha ya Kiarabu. Huwezi kwani si vipo vitabu vya Kiyahudi tunavisoma vikubwa vikubwa, tunavisoma mtunga Mayahudi? Anajua vya kumchezea mwanachuoni anavyotaka. Ndugu zangu, muda hatuna, lakini tumekuja kutanabahishana. Tuwe makini, tuitizame sana dini yetu hii, dini ya huruma, dini ya msamaha, dini ya kupendana, si dini ya bughdha, si dini ya kuchukiana, dini ya kusaidiana. Huu Uislamu. Itizame hiyo aya ilivyokuja tu, wa idha huyitum bitahiyatin fahayu biahsana minha au rudduha, au ukiona nini urejeshe vile vile alivyokuamkia, tukamwambia assalamu alaikum, mwambie wa alaikumus salam. Sikiliza hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam hiyo, anna rajulan jaa ila nabii sallallahu alayhi wasallam, bwana mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume kakaa hivi na watu wake au sahaba zake, akasema assalamu alaikum. Mtume akamtizama akasema ashrun. Sikiliza unayoyapata wewe kwenye salamu, alafu aje mtu aichukue akili yako kiulaini ukose fadhila hizi kwa matakwa ya mtu. Mtume akasema ashrun, jamaa akasema assalamu alaikum. Mtume akasema ashrun, manake huyu bwana ana thawabu 10. Akaingia mwingine, kuingia mwingine akasema assalamu alaikum wa rahmatullah. Mtume akasema ishrun. Bwana huyo aliyoingia ana thawabu 20, akasema assalamu alaikum wa rahmatullah. Akamaliza mtu wa tatu akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume akasema 30. Huyu bwana ana thawabu ngapi? 30 kwa kusalimia maamkizi aliyoyaleta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo wataamkia na watu ndani ya janna peponi. Salamu na Bwana Allah naye salam, jina lake assalam.
Akasema 30, huyu ana thawabu 30 kwa kutoa hizi salamu. Anakuja mtu kiulaini tu anakuambia, inawezekana Muislamu mwenzako ukamtolea salamu, wewe ukawa akikutolea salamu ukamwekea biti hivi kwa sababu hivi na hivi ndio utakuwa umemfuata mtume. Mtume gani? Mtume gani sallallahu alaihi wasallam alikuwa rehma, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mtume gani kama si sheitani? Zimechukuliwa nafsi za watu, watu hata hawapo. Vijana wameshaingia tele sasa hivi, unamtolea salamu, assalamu alaikum, anakugeuzia uso hivi, mwari kenda kuposwa ndani ya nyumba. Wallahi ladhim, msiba unaanza kuingia katika nchi yetu. Vijana tusomeni dini tufahamu, tusomeni dini tufahamu. Ikamate ayo, wa idha huyitum bitahiyatin fahayu biahsana minha au rudduha. Mwenyezi Mungu anasema hivyo. Na maamkizi haya mpaka Jibril alayhi salatu wasalamu anateremka. Jibril anakuja kuzungumza na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anamwambia Muhammad kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, peleka salamu kwa mama Aisha, mwambie kwamba anna Allaha, kwamba hakika Mwenyezi Mungu mwambie yukuriuki salama, anakutolea salamu. Mtume akachukua salamu anazipeleka kwa mama Aisha kwamba Jibril anakutolea salamu hapa, anamwambia assalam, sio shikamoo, sio chechei, yukuriuki salam, anakutolea salamu, unaamkiwa kwa maamkizi haya. Jibril ndio maamkizi yake hayo, Jibril alayhi salatu wasalam. Mimi na wewe tunakuja kubabaishwa, tunakosa fadhila hizi. Ukisema hivi, ukisema manake kutoa sio lazima, tunakubaliana na wewe kutoa si lazima, lakini kuna fadhila, kuna fadhila utazikosa. Anayekutolea kumrejeshea ni wajibu wako, lazima utapata dhambi, utapata dhambi. Anasema huyu ni asi. Asi kwa uasi gani aliokuwa nao ndugu yako mpaka anakutolea salamu humjibu? Kwa uasi gani aliokuwa nao? Kwani asi haongoki? Kwani asi hatarajiwi kuongoka? Tukiwa tunafanya hivyo, we asi na we asi na asi, humu ndani ya mtaa tutasalimiana sie? Kila mtu ana maasi yake anatambulikana humu. Kuna wanaojificha wao kwamba hawaonekani mijidhambi yao, lakini simu ndio dhambi zao kubwa. Akifungua katika simu anatumia masaa matatu, anapekua simu picha zilizokuwa mbaya, halafu anakuja kusalisha hapa na kuwa imamu. Hakuna hao kama kwa uasi tu. Mbona watu wingi? Kwa kauli ya Mtume asema kullu ibni adam khata'u wa khairu khata'ina tawabun, kila ni binadamu, kila binadamu ni mkosa na mbora akosaji ni yule mwenye kutubia. Kwa chukulia ndugu yako kama mkosa tu huyo, fanya maarifa, umuonyeshe njia. Anasema mazaliasi, mimi nampa pande. Kwa hiyo ndani ya familia yake, kama baba yake anasoma maulidi na kama mama yake ni mtu wa hitma, ina maana kwa mujibu wanavyokwenda hawa kwake yeye atakuwa siwo, hawa atawapiga pande, na salamu pia atakuwa haitoi ndani ya nyumba. Sasa sikiliza, unakosesha nini salamu ukiwa hutoi ndani ya nyumba? Sikiliza unachokosesha. Ndugu zangu, tusomeni dini yetu. Mtu kuwa na ndevu nyingi, mfasaha kuzungumza sana, najua lugha ya Kiarabu sana, isikushughulishe imani. Ndio maana Mtume aliposimama anawaambia maswahaba zake attaqwa ha huna, anakamata kifua hivi, anaambia maswahaba zangu, ucha Mungu umo ndani ya moyo. Mtu yule kusema sana sio ucha Mungu. Ucha Mungu wa matendo mpaka uathirike na Bwana Mungu. Huu ndio ucha Mungu ndugu zangu katika imani, mpaka uathirike na Bwana Mungu, uwe una karibu na Mungu, unamuomba Mungu, unazungumza na Bwana Mungu usiku mchana, matendo yako mazuri. Sio mtu eti kasoma sana miaka 17 pahala fulani, lugha yake mfasaha ndio ikushughulishe wewe. Hata kama ikiwa chini kuna Yahudi, bila hata huyu anaweza kaa hajui. Kuna watu wanatumika hata hawajui hasa kama anatumika, wanatumika wanazuoni wao, lakini yeye hajui, yeye anaona yuko sawa tu. Ndio maisha yanavyokwenda sasa hivi katika dunia. Ndio Yahudi huyo. Hata yule Samiri ni Myahudi aliotengeneza ndama wakati wa Nabii Musa alayhi salatu wasalam, yule ni Myahudi. Mayahudi wana elimu kupita maelezo.
Na ndio wanaouendesha ulimwengu. Tuwe tuna tahadhari ndugu zangu. Sasa umma anaufarikisha Mayahudi kwa kutumia vitu kama hivi sasa hivi. Tizama umma ulivyofarikiana. Sijui huku maeneo ya shamba, lakini mjini unakutana na ustazi anasomesha msikitini, wallahi unamwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi, anageuza uso hivi, mwari mwari mwari, alikwenda kuposwa. Mwari alikwenda kuposwa, anaona haya mbele za wale waposaji waliokwenda. Wallahi msiba, msiba. Salamu, fadhila zote hizi zilizokuwemo ndani ya salamu, eti kisingizio asi. Yani mimi asi, Shemselemu asi, wallahi Shemselemu asi, mie asi na wengineo asi. Utazungumza na watu, utasaidiana na watu ukiishi kama hivyo? Hayo ndio maisha ya Mtume. Mtume alikuwa anawatolea maasi zaidi kuliko sisi. Yahudi hamtaki Mwenyezi Mungu, kajikusanya ndani ya kikundi cha Waislamu. Mtume anachanganya, tunasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, anawatolea kile kikundi na ndani mna Mayahudi. Tutakosa mengi ndugu zangu, tutakosa mengi, tutakosa mengi, tutazivua baraka ndani ya majumba. Anas ibn Malik anasema qala li, amenambia mimi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake, ya bunayya, ewe kitoto changu, we ya bunayya, ewe kitoto changu, idha dakhalta, utakapoingia, ala ahlika, kwa watu wako, utakapoingia ndani ya nyumba yako, humo wanamoishi watu wako, fasallim. Anafundishwa nani? Anas ibn Malik anafundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya salamu mna nini? Sikiliza hapo vitu utakavyokosa wewe ndani ya nyumba yako, ikiwa ile salamu utaipuuza, eti nimepita mimi ninakutolea mimi, ushanihesabu ni asi. Fasalim, anaambiwa takunu barakatan alaika Anas, itakuwa ni baraka kwako wewe. Baraka, kinywa cha Mtume kinazungumza hivyo, takunu barakatan alaika, itakuwa ni baraka kwako wewe, wa ala ahli baitika, na kwa watu wa nyumbani kwako itakuwa ni baraka. Neema si neema hizo? Ndugu zangu, mimi siendelee mbele, nasimama hapa hapa, inatosha kabisa. Mimi nimekuja kusalimieni tu, lakini naanza kutoa ule uzinduzi jinsi tunavyokwenda sasa hivi. Tusiwe watu wa kuigaiga, tusiye jamani, tuisomeni dini yetu. Tulipokuwa hatupo, alikuja mwanamke kajiita Mtume Zanzibar hii, kapata maswahaba. Wallahi inasikitisha, ndani ya nchi yetu hii anakuja mwanamke anajitangazia mtume. Haya ndio mambo ya kutizama, tumekosea wapi? Unakwenda kufarikisha umma, anapata maswahaba wanamfuata, eti watu wanaamini kwamba utume unaendelea na kuna sahaba mwanamke basi kapata maswahaba hapa kwetu Zanzibar hapa. Jamaa, msiba msiba msiba. Tuna mambo chungu mzima ya kutizama, si ya kushughulikia. Leo tunakwenda kushughulikia mambo hata maana hayana. Unamuingiza mwenzako motoni kwa sababu kavaa kanzu haina ukosi. Kumbe ni biashara yako, unauza kanzu wewe zina ukosi, ni biashara yako. Nitangazia umma, Mtume kanzu yake ilikuwa ina ukosi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.